Na mtazamaji, bwana, kuna bidada anafahamika kwa jina la SHARIFA. SHARIFA huyu ni mmoja kati ya wazungumzaji wa vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, na this time around bwana amekuja kulizungumzia sakata la SHAIKH WALID in a comedic way, yani amezungumza kama vile kwenye mfumo wa comedy, lakini ujumbe umefika. Nataka hapo msikilize SHARIFA alichokizungumza kuhusiana na kile ambacho kimemkuta SHAIKH WALID na pia vile vile jinsi ambavyo wadau mbalimbali kuonyesha kwamba wajaridhishwa na maamuzi ya BAKWATA kumuondoa katika madaraka SHAIKH WALID, madaraka ambayo alikuwa nayo hapo awali akiwa kama shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam.
Habari zenu, asalamu alaykum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram, nikiwasomea habari za kitaifa. Ni mimi si mwingine la ni SHARIFA aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pilioso Pemba. Habari za kitaifa nchini Tanzania. Sekeseke la SHAIKH WALID likiwa bado limebeba sura mpya nchini Tanzania. Ijumaa kutakuwa na maandamano makubwa ambayo watu wataelekea ama waumini hao wataelekea mpaka BAKWATA kupinga maamuzi ya BAKWATA kumwondoa SHAIKH WALID na kumteua Shehe Mapete kumpa kiti hicho. Sekeseke la kuzalilisha maustazi kama lilivyopangwa na kuyatoa maovu yao yote hadharani. Huu ni mkakati maalum ambao umeandaliwa na watu wasiojulikana, na tuendelee kutokuwajua kwamba watatoa maovu yote na kuwachafua viongozi wa dini ya Kiislamu kama walivyopanga. Walianza na shehe kama mulivyoona Nurdin, wamekwenda step ya pili SHAIKH WALID, watatu nitamuhifadhi. Listi ni refu, mkanda wa ngozi bado unaendelea kuzunguka, baadaye utakuja kwa mbele, utafungwa pini. Watanzania, sekeseke la kuzalilisha na kuanika mashehe bado likiwa linafukuta chini ya carpet. Mpango huu ulikuwa tayari umeshaandaliwa. Walianza na Kish, wakaja na Walid, wanakuja na mwingine, jina nitamuhifadhi kwa sasa, lakini chini ya carpet mambo yanafukuta. Kwa habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa, burudani pamoja na michezo, tuko hapa 24 hours. Ijumaa, save the date, kutakuwa kuna maandamano makubwa, watu wataelekea BAKWATA kupinga vitendo vinavyofanywa.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba baadhi ya wadau wameonyeshwa kutokuridhia maamuzi ambayo yametokea huko mitandaoni, maamuzi ambayo yamechukuliwa na uongozi wa BAKWATA kuhusiana na kumuondoa SHAIKH WALID katika madaraka yake baada ya bidada huyu kuja kuzungumza hiki ambacho amekizungumza akidai kwamba yeye amezaa na SHAIKH WALID lakini anamnyanyasa, anamtesa na pia vile vile aonyeshe ushirikiano na kumtishia maisha. So mambo ni mengi kiukweli, endelea kuwa karibu nasi. Naam mtazamaji, bwana, taarifa ambayo imetufikia hapa ofisini kwetu ni kwamba SHAIKH WALID, Sheikh wa jiji la Dar es Salaam, amesimamishwa kazi. Na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza. Nataka hapa nikusomee barua ambayo imeelezea hilo swala kiundani zaidi. Hapo bwana ameandika kwamba taarifa kwa umma, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, the National Muslim Council of Tanzania. Wakaendelea hapa kusema kwamba Baraza la Ulamaa BAKWATA leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026 limekutana katika kikao cha dharura chini ya kaimu mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Kimeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza.
Then hapa chini wakaandika kwamba Sheikh Walid Alhaji Mkwamba, huyu ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Nasoro Isa, shehe mkoa wa Singida, pamoja na Sheikh Hassani Kiburwa, huyu ni shehe wa mkoa wa Kigoma. Utekelezaji wa mabadiliko haya unaanza leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026. Lakini pia vile vile ni kwamba BAKWATA wakatoa tena taarifa nyingine kwamba aidha Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakari Zubeiri bwana amewakaimisha mashehe wafuatao kuwa mashehe wa mikoa. Kwa wakati hawa wamesimamishwa kazi, hawa wamekuwa makaimu kwenye upande huo wa uongozi wa shehe mkuu wa mkoa. Sheikh Abbas Ramadhani Abbasi, huyu ni mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa wa Dar es Salaam, kuwa maimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani alikuwa anamaanisha pa kaimu. Okay. Alafu namba 2, Sheikh Isa Ramadhani Simba, shehe wa wilaya ya Singida mjini kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Singida, na Sheikh Uwesu Mohamed Kiumbe, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Kigoma, kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Kigoma. Aidha pia utekelezaji wa ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Sheikh Hassan Said, huyu ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa baraza la maulama. Hapa wakaelezea pia kiundani zaidi kwamba baraza la maulama BAKWATA limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni mienendo inayokiuka misingi ya uongozi wa baraza hilo. Kwa hiyo sasa hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na moja kwa moja wadau wanadai kwamba huenda chanzo cha shehe huyu kusimamishwa ni zile malalamiko ya yule bidada ambaye amezungumza huko mitandaoni, clip zake zimeenda viral akiwa anaomba msaada kwamba hapati matumizi, yani ajaliwi, hapati matumizi ya mtoto ambaye amezaa na shehe huyo. Kwa hiyo huenda wadau wanasema kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea shehe huyo kusimamishwa kazi. Naam bwana, ni kwa mara nyingine tena bidada ambaye anadai kwamba yeye amezaa na Sheikh Walid na baadaye akawa hapati matunzo ya mtoto ambaye amezaa naye, na kila akijitahidi kuzungumza kupata nafasi ya kumwelezea na kumwambia kwamba kuna hiki na hiki anatakiwa afanye kuhusiana na mtoto wao, ni kwamba shehe huyo amekuwa akimkwepa na bidada huyo ameenda mpaka mahakamani, lakini shehe alikuwa haitiki wito, yani alikuwa hatoi ushirikiano kufuatia kwa mashtaka au malalamiko ya huyu bidada. Sasa hiyo tena inasemekana. Sasa huyu bidada bwana amejitokeza huko mitandaoni, hususan TikTok, amekuwa akielezea mengi ambayo ameyapitia, ameelezea story nzima, lakini pia vile vile baadaye watu wengi wakawa wanabeza kwamba huenda bidada huyu bwana anataka tu kumchafua Sheikh Walid. Basi moja kwa moja bidada huyu bwana akaamua mpaka kuonyesha ushahidi kuhusiana na vyeti vya kuzaliwa vya mtoto ambaye wamezaa pamoja. Kwa hiyo hapa bwana tuko na video ambazo tumezitoa katika ukurasa wa TikTok wa dada huyu, nataka hapo msikilize akiendelea kusimulia yale ambayo yanayomsibu kuhusiana na Sheikh Walid.